Mambo ni kwa ushahidi bwana. Saluh huyu ndo msanii mpya wa lebo ya Wasafi, japo kuna maneno mengi akiwa anasemwa kwamba hastahili kuwa karibu na Diamond kwa kuwa ameshaonekana karibu na Diamond mara nyingi sana katika matukio yote ya msingi. Kwanza kwenye Retro Tour yupo kama msanii ambaye anatumika kama back vocal, lakini pia ameshaonekana pia nyuma ya kamera, yani anapokuwepo Diamondplatnumz labda anashuti video ama akiwa Diamond yuko studio, basi Saluh pia anakuwepo, kitu pia ambacho mashabiki kikawapa mwangaza wa kujua kwamba huyu ndo msanii mpya wa lebo ya WCB. Sasa maoni ya watu ni kwamba kuna msanii kama Mavokali, kuna Chini, kuna Dayo na wasanii ambao wanafanya vizuri na wana talent ya kutosha zaidi hata ya huyu kijana Saluh. Sasa inakuwaje Diamond anawaacha wasanii ambao kwanza angeweza kwa sapoti? Kuna msanii kama Jay Melody pia ambaye ninaamini ya kwamba yani Diamond ikitokea na akaamua kumshika mkono msanii kama Jay Melody, basi tunaweza tukatengeneza msanii mkubwa ambaye anaweza akafanya makubwa, japokuwa sitaki kuamini ya kwamba Jay Melody akiaprochiwa na lebo ya WCB anaweza akakataa, sitaki kuamini hilo. Sasa ndo maoni ya watu wengi sana ambao wako ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania wanazungumza kwamba Diamond uwezekano wa kusapoti wasanii ambao pia tayari wameshaonyesha njia ya kujitafuta kama Jay Melody, kuna Mavokali, kuna Chini TZ, kuna Dayo, kuna Platform. Ni wasanii ambao wanaonyesha uwezo na wao wenyewe pia wanajitafuta. Sasa Diamond anaweza akawasapoti na akawaonyesha njia na wakafika mahala pazuri tu, lakini kitendo cha kuanza na msanii ambaye bado mwangaza hana, experience ya mziki hana, itakuwa ni changamoto pia na itachukua muda sana kuja kumfanya awe ni msanii ambaye ana uwezo wa kutuwakilisha kimataifa. Lakini kama Diamond anaamua kuwekeza kwa wasanii ambao tayari hapa kibongobongo wameshateka attention na wana uwezo, msanii kama Jay Melody ambaye tayari kibongobongo ameshafanya makubwa. Kwa hiyo kilichobakia kwa Jay Melody ni kuendelea kumpush, lakini pia kuangalia namna ya kuswitch game lake kwenda kimataifa, na uwezo huo Jay Melody anao na akafanya vizuri. Ukiangalia ni msanii ambaye ana uandishi bora, ana uandishi kitofauti, ana melody za kitofauti. Sasa ni kitu pia ambacho Diamond nahisi bado hajapata watu sahihi wa kuweza kumshauri, lakini msanii ambaye mpaka sasa hivi tayari uthibitisho, mambo kwa ushahidi, tena ana chati na Diamond, wako karibu katika kila moment za msingi, ifahamike na ieleweke kwamba huyu ndo msanii wa lebo ya WCB. Msanii mpya wa Wasafi ni Saluh ambaye alikuwa ni mshindi wa pili wa Bongo Star Search mwaka 2025, lakini amepata bahati na sasa hivi ni miongoni mwa wasanii ambao tayari wanaimbwa kuwa ndo msanii mpya wa lebo ya WCB. So cha msingi sasa hapo, yani tukutane kwenye upande wa comment kuniambia kwamba unahisi ni sahihi kwa Saluh kuwepo kwenye lebo ya WCB ama wasanii ambao nimeweza kuwataja wanastahili kuwa kwenye nafasi ambayo Saluh yupo.